Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu ndo tupate kuenenda kwa pamoja, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na baadhi tu ya maeneo ambayo niliweza kufika, niruhusu nianzie katika eneo la Mitaboni Machakos. Mitaboni Machakos hapa ambapo kuna jombi mmoja arudia ex wake kwa kusudi la kunufaika na mahari ya binti yao. Yaani huyu aliamua tu arudiane ili kwa sababu alisikia msichana wake anaolewa na jamaa mdosi. Kwa hivyo alipoona msichana wake anaolewa na jamaa mdosi, akaamua eti warudiane ili anufaike na mahari. So, akiwa wewe huyu mama huyu mtoto, will you accept that? Mtu anakuja tu anataka kurudiana na wewe ndiye anufaika na mahari ya mtoto wenu. Lakini pia ni baba yake. What will you do? Naam, ilifanyika wapi? Eneo la Machakos Mitaboni. Na kabla tuendelee zaidi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa chini, then copy the link and share, na weke comment yako, itakuwa vema zaidi. Naam. Nikitoka kule Mitaboni nikavuka moja kwa moja hadi wapi? Hadi eneo la inaitwa eneo la Malindi mjini. Malindi mjini kuna buda mmoja avunja ndoa yake baada ya kutekwa na mahawara. Yaani jamaa huyu mmoja kutoka hapa amefichua jinsi maisha yake ya ndoa yalivyogeuka kuwa ya aibu na mateso baada ya kukiri kuwa alikuwa mraibu wa mahawara. Yaani mzee ameenda anakiri kwa mke wake, anasema mimi nimepotelea kwa makahaba kweli, nimepotelea. Alafu mke naye yani haelewi jokes. Akachukulia serious. Mimi nafikiria ni mtu alikuwa anamwambia hivyo, anamwambia mke wangu nimechange, nimeacha tabia hii. So is it bad kufika mahali kukiri madhambi ambazo umefanya kwa mtu ambaye unampenda? Is it wrong? Waonaje? Maana alipomwambia kwamba alikuwa na hiyo shida na anataka basi angalau wa fight hiyo shida kwa pamoja, mke wake aligeuka akabadilika, hakuwa mke wake tena. Sasa jamaa alikosea kumwambia? Haya, nijuze wasemaje. Naam, ukitoka kule basi natumai basi umesubscribe pale. Nikavuka mpaka eneo la Cheborge kule Kericho. Cheborge Kericho kuna binti mmoja basi asutwa na kuna jamaa mmoja asutwa na mke kwa kunyima binti yao nafasi ya kupata ndoa. Naam, ilikuwaje? Buda mmoja wa hapa alisutwa vikali na mkewe kwa kumkosesha binti yao nafasi ya kipekee ya kuolewa kwa kumsumbua mchumbake akitisha pesa bila kukoma. Yaani umefika mahali unataka mahari, unataka sijui usaidiwe nini, unataka nini. Wazazi, huyu ni mtoto wake anaolewa, si kwamba anaenda kwa bank mahali. Lakini sasa anaitisha, anaitisha, anaitisha mahari, anaitisha. Mpaka kijana akafika mahali akachoka, akasema, kama ndio mnaitisha yote hiyo ndio nioe msichana wenu, wacha ikae. Na hivyo ndio mama alikasirika, wacha agombanishe mzee. Juu mzee ameharibia msichana. Sasa uhusiano wao ulivurugika tu kwa sababu ya mzee kuwa na tamaa na tamaa na ashibi. Haya, angekuwa wewe binti utafanyaje? Utatoroka tu uolewe ama itabidi utii babako? Nikitoka kule basi ukitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka Kesogon kule Trans Nzoia, ambapo kuna demu moja adai mamake anawazuia kuolewa. Naam, demu huyo wa hapa alimkabili mama yake na kumsuta, kumtaka akome kuvuruga ndoa za mabinti wake, akidai tabia hiyo ilikuwa inaletea familia sifa mbaya. Mwanadada huyo alidai mama mzazi amekuwa akiharibu ndoa zao. Sijui ana proof gani kwamba mama mzazi ndiye anaharibu ndoa yao. Nafikiria mama anatakia watoto wako wao mema, mema. Mbona basi haribu ndoa zao? Ama ni sijui. Haya, tafakari zaidi. Ilifanyika wapi? Kule Trans Nzoia. Nikimalizia basi kule Diani Kwale. Diani Kwale kuna mmoja hapa sema siwezi kuvumilia mume kahaba, demu hapa. Naam, demu mmoja wa hapa aliapa wazi kuwa hangemvumilia mume wake ambaye alikiri kumsaliti kwa miaka mingi kwa kuwa na mahusiano ya siri na makahaba. Naam, inafanana tu ile nyingine kwamba huyu amekuja amekiri kwake. Kwa hivyo demu akasema mimi mtu ambaye ameshakiri alikuwa na uhusiano na makahaba, mimi nafanya naye nini? Amekataa. So huyu dada alikuwa sawa ama si sawa? Akiwa ni wewe ambaye amekuja kwako mshauri, utamshauri vipi? Tafakari zaidi. Ni katika Pitapita za Kwangu, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe, kuna neno subscribe hapa chini, click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.